Rais Uhuru Kenyatta amewapiga kalamu mawaziri wawili na kuteua wengine wawili wapya katika mabadiliko aliyofanya leo katika baraza lake la mawaziri. Sasa ni rasmi kwamba waziri wa fedha aliyekuwa amesimamishwa kazi kwa muda ametupwa nje Henry Rotich, na wadhifa wake sasa umechukuliwa kirasmi na Ukur Yatani. Aliyekuwa waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri ametemwa nje. Kadhalika, Rais Uhuru Kenyatta amefanya mabadiliko katika sehemu za makatibu na vile vile makatibu wasimamizi katika serikali yake, kama anavyoripoti sasa Daniel Mule.
Mbali na Mutahi Kagwe na Betty Maina wanaojiunga na baraza la mawaziri, rais amewahamisha baadhi ya mawaziri. Aliyekuwa waziri wa leba na kaimu waziri wa fedha Ukur Yatani sasa amethibitishwa kama waziri wa fedha. Aliyekuwa waziri wa ulinzi Raychelle Omamo ndiye waziri mpya wa mashauri ya kigeni, wadhifa ulioshikiliwa na Monica Juma ambaye sasa amechukua wadhifa wa waziri wa ulinzi aliyeushikilia Omamo. Aliyekuwa waziri wa maji Simon Chelugui sasa ndiye waziri mpya wa leba, wadhifa aliyoushikilia Ukur Yatani. Sicily Kariuki ndiye waziri mpya wa maji. Nafasi yake katika wizara ya afya imepewa Mutahi Kagwe. Baadhi ya makatibu wa wizara walihamishwa wizara tofauti, huku makatibu sita wapya wakiteuliwa. Walioteuliwa ni John Weru katika wizara ya biashara, Daktari Joan Ouma katibu wa mafunzo ya kiufundi, Mary Kimunye wizara ya huduma za umma, Simon Nabukwesi katibu wa elimu ya juu na utafiti. Katibu mpya katika wizara ya uchukuzi ni Solomon Kitungu, naye Enoch Onyango anahudumu katika wizara ya mipango. Makatibu waliohamishwa ni Joe Okudo hadi wizara ya michezo iliyoshikiliwa na Peter Kaberia ambaye amehamishiwa wizara ya madini. Daktari Chris Kiptoo anahudumu katika wizara ya mazingira, huku Daktari Kevit Desai akipelekwa katika wizara ya Afrika Mashariki. Daktari Margaret Mwakima ndiye katibu wa maendeleo ya kimaeneo. Wengine ni Esther Koimet ambaye amepelekwa katika kitengo cha utangazaji na mawasiliano. Profesa Coletta Suda yuko katika wizara ya jinsia na Safina Kwekwe sasa atahudumu katika wizara ya utalii. Kadhalika amefanya mabadiliko 14 kwenye nyadhifa za makatibu wasimamizi wa wizara CAS, huku aliyekuwa mwaniaji ugavana wa Machakos Wavinya Ndeti akiteuliwa katika wizara ya uchukuzi. Aliyekuwa mbunge wa Marakwet Mashariki Elina Chebii Kilimo atakuwa katika wizara ya kilimo. Wengine walioteuliwa ni Hussein Dado katika wizara ya usalama wa ndani, Patrick Ole Ntutu katika wizara ya leba, Andrew Tuimur kwenye wizara ya maji, Abdul Bahari wizara ya ugatuzi, Lawrence Karanja katika wizara ya viwanda. Katika wizara ya ulinzi ni Peter Doyo, huku Maureen Magoma akiteuliwa katika wizara ya ICT. Zakaria Kinuthia yuko katika wizara ya elimu, Ann Mukami wizara ya kilimo, Mercy Mwangangi wizara ya afya, huku Nadia Ahmed akiteuliwa katika wizara ya ICT.
I think the first thing that I would be championing as being a communication expert is trying to encourage the youth to be very clear in how they communicate what they want and how they exactly want to achieve. Because personally, I see that as a problem. The fact that, of course, there are other things that entail when it comes to unemployment, but not being clear with what you want to do and how you want to achieve it is one of the barriers that stops us.
Seven of these appointments to the position of Chief Administrative Secretary are young Kenyans, some below the age of 30. These Chief Administrative Secretaries, I hope, will work and indeed understudy their more experienced colleagues in government with the aim of readying themselves to assume senior leadership positions in the near future. I expect that these young trainee ministers, so to speak, will be a model to all their fellow young people.
Mabadiliko makubwa zaidi yaliyofanywa na Rais Uhuru Kenyatta kwenye hotuba yake leo ni kumtema Mwangi Kiunjuri na uteuzi wa aliyekuwa seneta wa Nyeri na wakati mmoja mbunge wa Mukurweini Mutahi Kagwe kuwa waziri wa afya. Kadhalika uteuzi wa aliyekuwa katibu katika wizara ya mazingira Betty Maina kuwa waziri wa viwanda. Mutahi Kagwe na Betty Maina watasubiri usaili wa bunge kujua iwapo watathibitishwa kutekeleza majukumu ya waziri katika wizara walizoteuliwa. Vilevile makatibu wapya walioteuliwa watasubiri idhini ya bunge ili kuanza kutekeleza rasmi majukumu yao. Daniel Mule, NTV.